Yesu ni mfalme. Kitu cha pili au katika kijisehemu hiki kidogo cha pili kuhusiana na ufalme wa Yesu, tuliona katika kile kisehemu kilichotangulia kwamba mwanzoni mfalme aliyepewa ufalme duniani hapa ni Adam na Hawa, na nikaelezea kwamba lakini walifika mahali wakapoteza hati ile ya umiliki, hati ile ya ufalme. Waliipoteza kwa nani? Waliipoteza kwa Shetani. Kwa Shetani ndo akawa mkuu wa ulimwengu huu, ndo akawa mfalme anayetawala katika ulimwengu huu. Na hiyo ilionekana dhahiri pale Bwana Yesu alipokuja ulimwenguni, pale Bwana Yesu alipokutana na Ibilisi, Ibilisi alipokwenda kumjaribu Bwana Yesu, alimjaribu katika maeneo matatu. Na kuna eneo moja ambalo alimjaribia, alimwambia kwamba unaona miliki yote hii ya dunia, ukinisujudia nitakupa, kwa sababu iko katika uweza wangu. Yaani miliki ile ya dunia ilikuwa katika uweza wa Shetani. Na Yesu hakubishana naye pale Shetani. Hakubishana naye kabisa. Yeye alichoshindana na Shetani ni kwamba anayetakiwa kusujudiwa ni Mungu peke yake. Adamu hakupewa kusujudiwa. Sasa nachotaka kuelezea ni kwamba pamoja na ukweli kwamba Adamu alimpa hati miliki ya ufalme wa ulimwenguni huku Shetani akatawala kwa dhuluma, Yesu alipokuja alikuja, moja ya kazi yake alikuja kumwangamiza huyo Ibilisi na Shetani ambaye ndo alikuwa mfalme, amwangamize na autwae ule ufalme aurejeshe mahali pake, kwa sababu ufalme wa dunia hii ulikuwa ni sehemu ya ufalme wa Mungu na ulikuwa umeibiwa. Yaani kuna aliyekuwa anatawala katika mazingira ya ulimwengu huu isivyo halali. Kilimpasa Yesu aje amnyang'anye ufalme Ibilisi. Na katika kuliangalia hilo, nataka nikuonyeshe kwenye Biblia yako hapo, kwenye kitabu cha Yohana, Yohana sura ile ya 16, inaongelea habari za kuanguka kwa mkuu wa ulimwengu huu. Yohana sura ya 16. Nitasoma mwanzoni kidogo, ni mapema tu. Kuanzia mstari wa 7 anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu, naye akiisha kuja huyo atauhakiki ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamuamini, hawamwamini, hawaniamini mimi. Okay. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Alikwisha kunyang'anywa ile mamlaka aliyokuwa nayo, alinyang'anywa, alikwisha kuwa condemned. Kuhukumiwa na kukuongelea hapa ni kule kuwa condemned, kule kwamba alipatikana na hatia, kwamba alifanya dhuluma, akawa anatawala dunia kwa udhalimu, akakamatwa, akapatikana na hatia, akashtakiwa, akahukumiwa, akapatikana kuwa na hatia. Kwa hiyo huyu mkuu wa ulimwengu hapa anaonekana alikwisha kuwa condemned. Hana tena ile mamlaka aliyokuwa nayo. Si mfalme tena, si mmiliki tena wa ulimwengu. Kwa hiyo Yesu alipokuja, alikuja akatwaa umiliki ambao Adam alikuwa ameuachilia kwa Shetani. Kuna mahali pengine Yesu anasema, anashangilia, anasema nimemwona Shetani akianguka chini kama nyota.
Hapo akasema, akampa Petro, akamwambia Petro, akampa mamlaka. Lakini ngoja nikupeleke kwanza kwenye kitabu hicho cha Mathayo. Kwenye Mathayo sura ya 28 pale kuna kitu ambacho Yesu pia anakitangaza. Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 anasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mamlaka ya ufalme wa mbinguni imekuja kutawala duniani. Kwa hiyo Yesu wakati ule alipokuja huku duniani, alikuja kuitwaa ile mamlaka iliyokuwa imepotezwa na Adam. Kwa ule umiliki wa dunia alikuja kuutwaa. Akiisha miliki dunia, akamiliki na vyote vilivyo juu yake. Anapewa sasa kuitawala, anapewa utawala na anapewa kuitiisha dunia, kuvitiisha vyote vilivyopo duniani. Sasa hivyo vitu viwili, kutawala na kutiisha dunia, tunaendelea sisi ambao tupo bado hapa duniani kuvifanya. Tunapojitambua nafasi zetu, kwa mfano tunapojifunza hapa nafasi zetu ni zipi, kwamba sisi ni wana wa ufalme, wana wa mfalme, asili yetu ni ufalme wa mbinguni. Sisi ndio ma ambassadors, ndio mabalozi wa ufalme wa mbinguni hapa duniani. Tunatiisha, tunatawala hapa duniani, tunatawala vile vile kama alivyotawala Bwana Yesu. Alikuja akatiisha maji akamtii, akatiisha kimbunga, ule upepo ukamtii, na viumbe vyote vikamtii. Wapi alivitiisha viumbe vikamtii? Kuna wakati alikwenda akawakuta kina Petro wanavua samaki, akawaambia tupeni nyavu mahali fulani. Wakatupa nyavu kule, samaki wote waliokuwepo kwenye ile bahari wakang'ang'ania kutaka kuingia kwenye zile nyavu. Kwa hiyo wakakuta samaki wa kumwaga wamejaa kwenye zile nyavu. Hiyo inaonyesha wale samaki waliitii sauti ya Bwana Yesu. Kwa hiyo tunaona kwamba yule mkuu aliyekuwa mkuu wa ulimwengu alinyang'anywa ile mamlaka, alinyang'anywa ule utawala, alinyang'anywa ule uweza aliokuwa nao, zile nguvu za kumiliki, kutawala na kutiisha dunia alinyang'anywa, kwa sababu amepewa mwingine. Yesu hawezi kusema kwamba nimepewa mamlaka yote. Alipokwenda kuzimuni, alimnyang'anya funguo za kuzimu na mauti. Kwa hiyo shetani hana hata funguo za kuzimu na mauti, hana. Yesu alimnyang'anya. Tutasoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza. Yesu alimnyang'anya funguo za kuzimu na mauti. Ninajaribu kukumbuka sehemu moja, nafikiri kwenye Wakolosai inaonyesha picha, anaonyesha picha ya msalabani pale, nini kilichotokea. Anasema alimnyang'anya mamlaka yule aliyokuwa na mamlaka, akaigongomelea juu ya msalaba. Okay, nitakufungulia hapo tuisome vizuri. Akaifanya kuwa mkogo, akawaaibisha, aliziaibisha zile mamlaka zote zilizokuwa zikitawala katika dunia. Ngoja nikufungulie hapo kwenye hiyo Wakolosai tuisome moja kwa moja, nikijaribu kuendelea kuthibitisha huo utawala, umiliki na utisho wa Bwana Yesu, na utauona sana sana sana.